Tulikuwa nayo kwa maana ya mwelekeo wa kwenda kufanya, lakini haikufanikiwa kutoka.
Mm.
Na pia hiyo ilikuwa ni moja ya mashinikizo au moja ya vitu ambavyo wale waliokuwa wametupatia ile Coca-Cola Popstars, wale walikuwa wanafanya hiyo mashindano, kwa moja ya vitu vinatakiwa vifanyike, ilikuwa inatakiwa kwa muda mfupi, kwamba right after tumetoka kule mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne tuwe tumetoa album baada ya kutoka.
Mm. Mm. Mm.
Na kila mwezi tulikuwa kuna kiwango cha fedha tulikuwa tunapewa kama kutupush kama artist.
Okay. Mm.
Baada ya hapo mtakuwa wenyewe, kwa sababu mtakuwa mna album yenu, mnauza, mna matamasha, mna nini.
Sawa.
Basi poa. Kwenye album ilitoka.
Tulifeli nini hapo?
Baada ya miezi minne, mara sijui kuna tunakuwa tunatoa single, mara sijui tunafanya nini.
Nini kilifelisha witi?
Management. Tulikuwa tuna kila kitu.
Mm.
Management.
Strategy ilikuwa ni mbovu.
No, I think we had the wrong management. Hakuwa aliamua kutaka kufanya, alafu mwisho wa siku nahisi hakuweza kuhandle the pressure.
Mtu sahihi kabisa. Mm. Kuna vitu pengine ambavyo uliona kwake havikuwa sawa ndo maana
Hiyo ni kwenye upande wa album.
Mm.
Nafikiri hakuweza kuhandle the pressure, au alikuwa na mambo yake mengi, au ilikuwa ni platform ya yeye kuweza kumsaidia kufanyia mambo yake.
Oh. Oh. Pita.
Lakini baada ya hapo kilichokuja haswa sasa kutusababisha sasa, jamani, hapa naona sasa tumeshindwa nini? Mkataba wetu kwa mujibu wake alikuwa anadai ya kwamba mkataba wetu una kwamba sisi tunatakiwa kuchukua asilimia yani South Africa inarudi 70%. Yeye anachukua asilimia zake, I know South Africa anachukua kama 58%, yeye anachukua kama 20 na ngapi, alafu sisi 15, kwa maana Langa 5, Sara 5, mimi 5.
Wewe tano. Mm.
Umeelewa? Okay.
Kwenye 100 hiyo.
Kwenye 100 hiyo. Tukakaa mara ya kwanza tukasema okay, hebu ngoja tuangalie upepo unapokwenda.
Mm.
Tumeangalia kwa kweli South Africa wanachukua fresh. Tumeenda, imefika kipindi ikawa kwamba sasa tunaambiwa viwango vya show
Mm.
tunafanya, tunaambiwa viwango vya show, lakini siku moja kwa bahati mbaya tulikuwa tumeenda pale Benchmark.
Mm.
Kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi DT Dobie, akawa amehama pale na nini, kwenda pale, bwana tumekuja, kuna issue hapa tumeitiwa show sijui nini, kuna show fulani.
Sasa. Mm.
Sasa mmekuja watu wenye viwango vya juu sana kwa kweli. Yaani nyinyi mnalipwa hela nyingi sana.
Mm.
Hela nyingi eh. Kivipi? Kumbe kwenye ile show tulilipwa si milioni 5. Kipindi mind you 2004 tumelipa milioni 5 wachukui si nini.
Kipindi hicho.
Jamaa akaja kutuambia 300,000.
Ndo mnalipwa yani. Kwa hiyo jamaa akapiga hela ndefu pale katika Hamna.
Kwa hapo tukagundua kwamba kila tunaokutana naye bwana yao wana bei sana. Wana bei sana. Lakini hela tunazokuwa tunapewa sisi ni tofauti na hizi.
Sasa.
Sasa sisi tukaamua bwana, mimi na Langa, rest in peace. Bwana, hebu ngoja tufuatilie. Uzuri mimi unajua mimi ni mtu fulani ambaye nikienda sehemu tunaongea na watu nini, nilikuwa na mpango wa kurudi kufanya mishe mbili tatu, nikawa sasa yule mwenye ile nani, mwenye ile mwenyewe CEO mwenyewe. Nafikiri alikuwa anaitwa Keith Lindsay mwenyewe na Coca-Cola Popstars walikuwa ndo msimamizi mkuu au ndo owner whatever the case is.
Mwenye aliyekuja na hiyo Coca-Cola. Sasa.
Kwa bwana Keith, sikiliza. Sisi tumekuja huku tunafanya kazi, lakini nasikia 51% sio 52% inarudi, sijui asilimia ngapi.
Mm.
Akanambia wapi? Sasa hapo mwenzangu wa kike akaniambia bwana, mimi nishaimuona kweli wanapeleka South Africa, nimemuona Dani na briefcase alikuwa anatuma hiyo hela airport.
Mm.
Kaambia poa. Sasa huku na kule ikabidi Keith sasa tukatoka sasa pale tulikuwa na issue imekuwa kubwa, tukaenda kwenye branch manager wa Coca-Cola.
Mm. Mm.
Niko mimi, Langa, Sara, MJ, ikabidi naye awepo, japo MJ alipull out mapema kwa sababu naye mimi wacha nifanye mishe zangu tu, nyie endeleeni, kwa sababu yeye alienda kama producer.
Mm.
Hakutaka kujihusisha tena nani na huyo Dani Kiondo.
Sawa sawa.
Jamaa akapigiwa simu pale na nini, akasema bwana, Sisi lengo letu kubwa la kufanya haya mashindano ni kwa ajili ya kuwawezesha wasanii chipukizi au kwa ajili ya kuwawezesha washindi ili wapate kujiendeleza. Na ndio maana miezi mitatu ya kwanza sisi tulituma fedha za kuweza kujikimu. Sasa hapo tena nikaanza kuwaza, inawezekana hata zile hela za kujikimu na zile uzilifie kwa vile vile hazikufika zote.
Hazikufika zinazostahili.
Unaona, okay, sio kesi. Ehe, kwa hiyo bwana, hela yenu awarudishie. Mtiti ukaanzia pale. Sisi tumejipanga vizuri bwana, sehemu fulani tulilipwa shilingi fulani, maana tulienda kuulizia na Langa tukafanya nani ile evaluation yote na nini vizuri. Basi tukamshirikisha mwenzetu, bwana, hii hapa iko hivi na hivi na hivi na hivi. Tumekaa tena kwangu nakumbuka. Oh, fresh. Hii tunafika baada ya yule Keith kusema arudishieni hela zenu na nini. Yule jamaa akaja na mkeka kama wangu, afu ikatokea kwamba anatudai sisi hela.
Du. Hesabu yalipinduliwa pale.
Tudai. Basi baadaye baada ya kutoka kwenye hicho kikao, Sara ndo akasema bwana, mimi sitaki tena mambo ya Wakilisha. Aliandika na barua nakumbuka. Poa, haina noma. Katukabidhi. Kwa hiyo tunatoka hapo inabidi kwa sababu 7 naye alikuwepo bwana, sasa inakuwaje? Ndio ikabidi bwana tuwe basi tubaki wenyewe tuendelee kwa sababu sisi tuna nia ya kuendelea. Sara alisema anaishia hapo. Kwa hiyo tukasema tunaendelea, tunafanyaje? Tunaendelea kama Wakilisha bila Sara? Haiwezekani, kwa ajili ya kuprotect. Yani tulifanya tu kwa ajili tu ya nafikiri ya upendo na nidhamu kwamba okay, this can't be Wakilisha without Sara. Basi tuite Wakili. Kweli tukaita Wakili na nini, tukafanya zetu wimbo wetu no chorus, alafu from there na yeye akaja akajiita Shaa. Separation ndio ikawa moja kwa moja kama hivyo.
Sawa sawa.
Kule tulikokuwa tumeenda mambo hayakuwa mazuri tena, kwa sababu tayari kwa kuna kama confusion fulani ilikuwa ishatokea, na vitu ambavyo na standards ambazo tulizokuwa nazo na vitu tulivyojifunza, tukawa kama tunaotaka kufanya nao kazi na wenyewe wakawa kama hawako hivyo.
Hawako hivyo
Kwa hiyo ilikuwa inapaswa na wao wangeenda alafu wangekuja tuna ya.
ndio mfanye ili mweze kumatch pale kwenye ile kitu.
Yeah.
Kwa hiyo Wakilisha mkawa mmetuacha na track ngapi zilikuwa zile? Track ngapi mmefanya mkiwa Wakilisha ukitoa ile hoi?
Yaani ukitoka Hoi ilifanyika ilitoka Swanglish. So kwa kiuhalisia ni tracks mbili.
Okay.
Lakini sisi tulirekodi zaidi ya hizo. Kwa hiyo tunafikiri zilikuwa kama tracks 10 hivi.
Sasa.
Kwa sababu South Africa turekodi 4 na huku Bongo turekodi kadhaa.
Ambazo zilitoka. Okay, baada ya kutoka pale kabaki wewe na Langa mwanao sasa.
Na Langa. Baadaye tuka separate tena kwa sababu
Hamkufanya kazi personal wewe na Langa?
moja tu ndo tulifanya no chorus.
No, okay.
Tulifanya no chorus. Baada ya hapo wale watu ambao walikuwa wanatakiwa kutusimamia ndio hiyo niliyosema kwamba wakashindwa kuendelea kufanya kazi na sisi, wakashindwa pace the pressure nini nini. Kwa sababu sisi tulikuwa tayari, yani kwamba mko tayari, what are you waiting for? Basi mtuambie hamna hela au mipango inakaaje, inakuwa ngumu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ikawa ngumu kweli. So baada ya hapo tukafanyaje sasa?
Asa kama
Wakilisha tumeshaiua, Wakili imeachwa na yenyewe.
Wakilisha imekufa akabaki Witness.
Tukabaki na Witness sasa.
Kwa hiyo alipobaki Witness, mimi kama nilivyokuambia ule utundu niliofanya wa kuchanganya ngoma za asili na steel band. Baada ya hapo mimi nikaamua kufanya traditional dances. Traditional dances, traditional music. Kwa hiyo nilikuwa nafanya fusion, nilikuwa na live band ilikuwa inaitwa Mshumaa Gizani. Kwa hiyo nafanya fusion, wanapiga ngoma za asili hapo na nini na baadhi ya vifaa, steel band ikiwemo, alafu mimi nilikuwa na rap. Umeona eh? Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hiyo, tukafanya performances, tukafanya mashindano kadhaa, ila ikafika kipindi ikawa kwamba sasa group limekuwa kubwa alafu mimi mtonyo sina. Kwa hiyo matokeo yake likatokea kama limenishinda fulani, lakini kunishinda kwake hakukuwa huko tu peke yake, ni kwamba tumeenda wakati tunaanza sasa kufanya kupata yale mafanikio, akatokea utoto tunafikiri ulikuwa umemsibu au umewasibu kwamba kama ninafanya kazi ya manager, mimi pia ninafanya kazi kama nani, kama CEO. Pia mimi ninafanya kazi kama executive producer. Pia mimi ninafanya kazi kama sijui umenielewa. Basi Wakati wa mgawanyo
Eh.
kuna dada mmoja anaitwa Ndihesia, yeye marehemu na yeye, rest in peace.
Alright.
Yeye alikuwa anaimba, anacheza na anashona.
Mm.
Sasa basi tunafanya mgawanyo kwa percentage.
Mm.
Kama tungekumtumia fundi tungemlipa.
Tungemlipa. Okay. Kwa kama ulikuwa unashona fungu lako ili hapa.
Kama uko unashona fungu lako ili hapa. Kama ulikuwa unafanya nini?
Naenda stage ya pili.
Fungu. Sasa wale ambao walikuwa wanapiga vifaa na kuimba wakawa wanaona sasa wao kama wanapata kidogo.
Mm. Sawa sawa.
Kwa ndo hapo Shuma Gizani kafanya
Ukaa hauwaki tena.
tukagawana vyombo.
Eh.
Tukagawana vyombo, ndo uzuri wakati nafanya ile project ukawa kuna jamaa kutoka Norway wameona wakapenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walipopenda wakaja kwenye project moja inaitwa Women Care, nikafanya, nika rap, nili rap ukitaka kujua kwamba wakati wako ukifika umefika.
Mm.
Nili rap Mr. ba kama 4 hivi. Baada ya hapo mara nimeenda Norway, nafanya tamasha.
Mm.
Na pia nimeenda kule nashangaa nakuta wameniweka kama nani performer peke yake. Kwa hiyo niko kwenye zile posters and flyers na nini.
Imebandikwa Norway.
Nimebandikwa Norway.
Namuona Witness kwenye mabango.
I'm like yeah, that's what's up. Umeona? So hiyo ilikuwa ni kitu nzuri, nikashangaa jamani, baa nne zile ndio imekuwa mambo makubwa namna hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikafurahia, kwa hiyo nikafanya. Umeona eh? Kuna dada mmoja anaitwa Mari Bwaine.
Mm.
Huyo ni Michael Jackson wa Norway. Kaniona, oh bwana, kama vipi tu tuna perform wote, sijui nakutaka basi uwe kama dancer. Naambia da, ni kweli, lakini mimi ndoto yangu sio kuwa dancer wa mtu, ndoto yangu ni kuimba. Je, nitakuwa ninaimba? Umeona? Kwa hiyo ikawa kama mpata kidudumizi, yeye alikuwa anataka mimi kama performer tu.
Sasa.
Basi huku na kule baada ya hapo nikapata dili sasa la kurekodi album. Kwa hiyo nimerekodi album inaitwa Kaya Kaya, ambayo album hii imezinduliwa na kuuzwa mjini Norway tu.
Mm. Leo nishushie kinywaji. Mhm.
Umeona eh? Ngoja nishushie na mimi, wewe unashushia peke yako. Unaona? Inauzwa wapi? Mjini?
Nedland huyo.
Mjini Norway tu.
Aha.
Okay. Kwa hiyo pia pale nikawa tumefanya ile project sasa.
Mm. Mm.
Kwanza nilirekodia Norway. Kurekodia Norway wakasema bwana, kama vipi? Ngoja kuna baadhi ya vitu sisi tutakuja kurekodi huko vizuri.
Mm. Mm.
Ilikuwa mimi ninachokijua kwamba tulifanyika instrumentation, tuligandamizia tu kidogo, wakija huku mimi naingiza vocal.
Kumaliza.
Wamekuja huku full squad. Kabidi tumechukua watu kutoka Dodoma, mpiga karimba, sijui kutoka Zanzibar, sijui kutoka wapi, waimba taarab, sijui nini.
Mm.
Kwa hiyo album ile ina mixture ya fusion ya muziki mbalimbali kutoka Tanzania.
Mm.
Tumefanya hiyo, imemaliza sasa, ishafanyika, tufanye launch. Launch inabidi nifanye tour. Tour wapi? Norway. Toka zangu Bongo mwenyewe na hivi.
Hawajacheki masela wako oya wa kimataifa huyo jamani, wa kimataifa.
Washajua, washapata taarifa tayari. Yaani ile tayari nilishawaonesha. Kwa hiyo maana inaambia imetoka ikirudi pancha. Unaona? Kwa hiyo design kama ndio nikawa nimeingia zangu mjini Norway.
Yes. Mm.
Nimeingia Norway pale nikaanza kufanya sasa nifanya matamasha ya 28.
Mm.
Nimetoka airport moja kwa moja nikaenda NRK. Ukiingia kwenye YouTube channel yangu utakuta kuna hiyo interview. Ndio nilikuwa nafanyia interview kwa ajili ya hiyo album, uzinduzi wake na hizo show zangu.
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo nimefanya, nikafika huko nafanya show. Changamoto ziko kila kona.
Mm.
Nilikuwa nafanya show na jamaa wanaitwa Dark Side of the Force. Hao ndio wao wanafanya vizuri yani kule.
Kali wa huko wa perform nini?
Mawina wa Grammy na nini. Unaona? Poa. Tumeenda design kama meneja yake akaanza figisu.
Mm.
Bwana, kama vipi? Sisi tunachokitaka huyu Witness aje, sisi tuanze kuimba, yeye amalizie.
Mm. Mm. Yeye ndo amalize. Mm.
Kwa hiyo wananifanya mimi kama mmaliziaji tu.
Yaani wewe kama mmaliziaje au na hivyo.
Nikamwambia haina shida. Waya subutu, alijuta kuzaliwa.
Mm.
Yaani ilikuwa kama nikiingia jukwani, ilikuwa kama nikimaliza inakuwa kama hawajafanya kitu wala hawakuwepo. Umeona eh?
Mm.
Mimi uniweke wa kwanza, uniweke wa mwisho, uniweke wa kati. It doesn't really matter. Mimi I'm there to get you. Basi huku na kule ikabidi sasa tukafanya hayo matamasha yakaisha.
Mm.
Wakati tunafanya hayo matamasha ikatokea tamasha lingine sasa Mimi nilikuwa natakiwa nikimaliza pale ni buzibuzi kwanza kule nile bata na nini, lakini ikatokea meya wa Kristiansand, sehemu moja inaitwa Kristiansand, akasema huyu Witness ni nani?
Mm. Mm.
Mbona namsikia kila kona nikienda namsikia tu yeye. Mimi nataka aje kwangu. Umeona? Basi kwa hiyo tumepanga lunch na meya na nini. Hi bwana meya, kwa kweli haitawezekana. Huyu anaenda kwenye interview Oslo. Kwa hiyo itabidi umsubiri arudi.
Mm.
Kwa hiyo nimeingia zangu Oslo, fanya ma interview na nini, unaona eh? Maliza kufanya interview na rudi zangu Kristiansand. Meya, basi Jumapili njoeni dina fresh, haina noma. Jumapili haiwezekani, waziri mkuu wa Norway yuko Tanzania hapa anakutana na His Excellency Jakaya Kikwete. Kulikuwa kuna issue yao gani sijui. Mimi ndo main performer, natakiwa ni perform balozi wa Norway.
Mm.
Umeona? Ikabidi tena meya, bwana meya tulia. Oh, meya tulia, tuenda kuperform kwanza. Poa. Kweli bwana, mimi main performer nini, actually that was one of my best performances. Sababu pale kuna mabalozi mbalimbali. Pia ukipewa main role kwamba wewe ndo main performer kwenye ubalozi, that's not a small thing.
Mm.
Naona kweli nikaperform pale, Mheshimiwa Jens Stoltenberg, Solha, other ambassador, ilikuwa safi sana. Baada ya hapo sasa yule Paul
Mm.
baada ya kupata hizo takwimu na sifa zote na nini, alichokifanya, kuna jamaa akatokea sasa, mdhamini sasa, mdau kule Norway, akasema bwana, mimi nimependa hiki kitu nilichokiona, kama vipi mimi natia hela, tufanye zaidi, tufanye zaidi.
Mm. Kule kwao. Mm. Aje.
Alafu pia hii tayari kuna mitua Ufaransa, kuna mitua Sweden tayari hapa, mimi naona kabisa kama inawezekana tukafanya na mambo mengine yakaendelea.
Mm. Tuko
Wakati mimi niko njiani, albamu yangu inashika namba 7, namba 2, namba 4. Yaani ikishika namba 7 ni kati ya, yani hiyo ndo namba kubwa.
Norway.
Alafu wiki ya kwanza tu ambayo mimi nimeingiza album sokoni ikaisha.
Mm.
Wakasema kwamba yule mwenye MTG yule anayeprint nani zile album akasema nataka nikutane naye. Haiwezekani kwa sababu hata Norwegian mwenyewe hajawahi kufanya, hajawahi kuuza kopi zote.
Hii kitu. Mm.
Maana ziliisha, sold out. Unaona? Kaja jamaa Larry anaitwa wa MTG.
Sasa. Mm.
Kaja tumeongea nini fresh na nini huku na kule, nimetoka hapo sasa akanipeleka mpaka kwenye club za nani za wakubwa, kwa kukutana na maambassador sijui akina nani nani kwenye mitonyo, yani wale watu kwenye industry.
Mm.
Sio tunachanganyana nao hapo nani maisha hapo ndo nini. Unaona? Kwa hiyo unaona mtonyo na unaona mtonyo na kukuta kidimbwi.
Umeje kweli.
Unaona? Kwa hiyo haimaanishi kwamba kidimbwi sembani, kwamba kuna naongelea kwamba kila mtu anakuwa na maeneo yake.
Mm. Yes.
Yes, so kwa hiyo baadaye ikawa kwamba yule jamaa alipokuja akamwambia yule nini, akamwambia bwana, kama unataka show tutafanya, lakini tunafanya bila witness.
Mm.
Yule jamaa akasema show bila witness stishin kumya.
Mm.
Ndio issue ikaishia hapo. Jamaa huyo bwana, baada ya hiyo show ya hapo basi tena mimi wasanii wangu hawezi kuendelea na project.
Mm.
Project ndo
Pengine labda ni lifestyle yako wewe uliamua ibaki kuwa hivyo au ni wakati pia?
Mimi lifestyle yangu, mimi sipendagi kujisifu.
Mm.
Hiyo ni lifestyle yangu. Ukitaka kujua mambo mengi kuhusiana na mimi, tafuta wasifu wangu. Na ndio maana mara nyingi huwa mimi sina mapepe. Sina mapepe na wala sipendagi mapepe. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna vitu nafanya nikijua kwamba hiki nilikifanya mimi mwenyewe inanifurahisha.
Mm.
Sio lazima ujue wewe. Na pia wakati mwingine ninapofanya kitu au nazungumza kitu, ninazungumza kwa sababu ninataka ujifunze jambo.
Okay.
Sio ninazungumza kwa sababu nataka nikunyuke, nikukomeshe, yani mtanikoma. Umeelewa? So hivyo vitu mimi sijawahi kuviona kama ni vitu vya msingi.
Mm.
Yeah, kama naweza kufanya kitu jamii ikajifunza kwangu, that would be great.
So albamu yako ya kwanza ilikuwa mwaka gani hiyo?
Nafikiri itakuwa 2008.
Ndio Kaikai. Haya haya.
2008 Haya haya.
Hilo jina ni la ki
No, hilo jina wala halina hata lugha yoyote isipokuwa tu
ulikuwa unamaanisha nini?
ilikuwa ni kama haya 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 haya. Yani haya haya, yani kwamba Okay, fine fine. Lakini hiyo ndo imebeba ni wimbo actually pia ndo tukaamua kuuita yeye.
Unanisuuza. Yaani tukumbushe mashairi ambayo yalikuwepo mle ndani.
Sikumbuki zaidi ya chorus tu.
Okay, hiyo chorus itatufaa pia.
Bas, Unavonipatia unanimaliza unanisuza. Oh. That was it. Nakumbuka na hiyo beat alipiga Marijani Rajabu.
Marijani mwenyewe mzee.
No, Marijani kijana wake.
Okay.
Si ndio alikuwa kwa Master J.
Sawa sawa.
Nakumbuka beat yake siwezi kuisahau mpaka leo, alafu nafikiri nitabidi nirudie that beat.
Kazi
Kuna kama kinanda sijui marimba hivi.
hizo makazi uko nazo, lakini hizo kazi zote umekusanya kazi zako zote uko nazo.
Eh? Eh.
Nilisikia ni moja kati ya wasanii, ni moja kati ya wasanii ambao wanatunza sana kazi zao.
Of course kasoro unanisuuza. Unanisuuza ndo sina.
Tunaipataje?
Hapo unanisuuza wewe Abubakar Sadiq ndo atakupatia au DJ Makay.
Kapiga hadi kwa bro.
Yapiga hodi kule. Yaani pale lazima wawe nayo Radio 1. Watakuwa nayo kwenye archives. Yeah.
Fresh. Sasa tuulizane kuhusu album hiyo. Ilikuwa na nyimbo 10.
Yeah.
Haya haya.
Yeah.
Nyimbo zilikuwa ni zipi na zipi mle ndani?
Kulikuwa kuna Haya Haya, Je m'appelle Witness, Umwe, Usinipige Chini, Salva na Witness, zingine nishasahau.
Hawa majina unatoa wapi eti?
Eh?
Salva nani? Sijui nini wit.
Salva na Witness ni Salvador and Witness. Salvador ni yule rapper wa nini? Wa Dark Side of the Force. Ndio nilikuwa nimeshirikiana naye.
Naona
Ambao huu wimbo una maadhi ya taarab.
tupigie hiyo mashairi kidogo humo ndani.
Eh?
Mashairi kidogo ya hiyo ngoma.
Ah, subutu. Tuendelee tuna maisha mengine.
Usitufanyie hivyo. Kwenye hoi ulipita na verse gani pa?
Mimi nifanya verse ya kwanza.
Tukumbushie basi.
Subutu.
Shida nini?
Endelee nyimbo za zamani. Mimi sasa hivi kama unaona mimi ni sasa hivi mambo ya nyimbo za zamani hata sitaki.
Shida nini eti?
Nikupe mkoa, nipe mkoa.
Tunaenda sasa hivi stejini. Show ndo ishaandaliwa.
Tuendelee.
Tumeongea na meneja Ocho. Tunamtaka msanii. Tunaenda stage, sisi tunataka tusikize hoi. Sasa
Sasa ngoja nikwambieni tena, ukae kwa kusikiliza kwa makini. The main reason why sitaki kuimba hizo, mnataka kuniharibia focus. Focus yangu ni hivi, ni kwamba mimi ninarudi mpya kwa upya, ninaanza upya mwanzo kabisa.
Mwanzo.
Kwa yani hapa sasa hivi hapa mimi kwa kifupi najichukulia kama underground. So sitaki kabisa usikie hizo habari hoi sijui imefanyaje imefanyaje imefanyaje, no. Unless otherwise kama ni bosi wangu mmoja hivi amenilipa nifanye jukwani, bwana napenda wimbo fulani kama request. Lakini hapa mnaongea tu na underground mpya jamani. Underground mkongo sijui mtafanyaje, mtajijua wenyewe, mradi tu I'm starting afresh. That's it.
Underground ndo tunaongea.
Mkongo.
Jamani, mmemsikia Witness, tunaongea naye kama underground, si ndio?
Newcomer. I'm a newcomer.
Ndio. Hivi unatumia jina gani Insta?
Witness Kibonge Mwepesi. Witness dot Kibonge Mwepesi.
Unaweza ukaenda pale Instagram kwake ni Witness Kibonge.
Witness dot Kibonge Mwepesi.
Umeshasikia, ndo hivyo hivyo, nenda pale follow, comment, mwambie mama story yako ambayo unataka kumwambia, lakini usisahau sisi unaingia pale kwenye Instagram alafu unaandika Bongo Project unatupata, na unaweza uka comment, like na vitu vingine ambavyo unahisi pia tunaweza kupiga story pamoja na wewe, lakini pia unaweza kunifuata mimi katika ukurasa wangu binafsi wa Instagram Mavuga_jr, alafu kaniambia chochote ambacho uko nacho tukaweza kushare pamoja, halafu maisha yakaendelea. Lakini pia unaweza kutufuata kupitia Facebook account yetu ni Bongo Project, YouTube nyumbani ni Bongo Project. Ukiingia huko utapata video zote za wasanii ambao wamewahi kufika kwenye meza hii ya Bongo Project. Lakini bado hatujamalizana na Witness ambaye kwa sasa ni underground mpya.
Newcomer.
Basi tumsikia underground ana kitu gani cha kutupa ili kusudi hata tunaposema tunampokea huyu underground tujue basi ana nini ambacho anaweza akatupatia tofauti na hivi ambavyo vipo kwa sasa.
Newcomer. Okay, kwa sasa hivi kwa kuanzia kabisa wale ambao mlikuwa mnamfahamu yule legendary wenu, ni kwamba ngoma zangu zote zile za yule legendary
Wait, jana ni underground.
Sasa nikuelezee sasa, zile ngoma zinapatikana, yani ninachokifanya kwamba zile ngoma lazima zipatikane, ziko YouTube na pia ziko kwenye platforms zote za kijamii unazozijua wewe, za online unazozijua na usizozijua, zote zipo, umeelewa?
Yeah, of course. Sisi tuko nazo kwenye simu zetu.
Sasa basi, huyu mpya sasa, I'm humble, jamani, mnipokee. Huyu mpya Witnesz Kibonge Mwepesi ni kwamba hapa nilipo nafikiri mwezi huu wa 11 tarehe 15 ndo naachia goma langu jipya, ambao hiyo pia ni siku yangu ya birthday. Kwa hiyo ni rebirth of Witness, born again, alafu pia ndo siku yangu hiyo. So itakuwa siku yetu actually.
Tupate ladha ya huyu msanii mpya, hatujawahi kukusikia sisi sasa. Utani.
Kwa hiyo nataka niuze siri za familia. Muulize.
Ano, jana unajua underground anaweza akaimba nyimbo zake ama nyimbo za wengine. Kwa sisi tumemwachia kama free. Yeye atuimbie hiyo tusikie anasikika vipi huyu underground. Kusudi kama kuna mapedeje fulani wanaweza kaweka mkwanja kwamba tuweke pesa pale. Kwa sisi tunataka tusikie pengine watu wanaweza wakaweka pesa this time. Kwa hiyo you never know bana.
Kwa sababu underground mimi naruhusiwa kuimba hata nyimbo za zamani. Ngoja nifanye tu hata wimbo wa zamani wa watu wa watu. Okay.
Kama watu wawakilisha.
Tumetoka mbali with this rap game before mikataba mikubwa tujanza sign matamasha ya bure tu pride in, ndo maana watu wa zamani hufanya burudani na wa sasa hufanya buru is the wrong thing. Huwezi kusema quest bila tribe, gotta be the one thing the tribe caught quest. Sio the road tukisay we gladly pay the price for you to get paid today. Hata kibana pua analipwa leo cause we made the way. Dreams ilianza kama NWA, praying to God day by day. Ili niweze kubust rhymes kihivi till today. Kama Busta Busta rebirth ya Missy bila payday. Got me thinking I can make it without thinking.
Kwa uchanaji huu kuna ndugu yangu alikuwa anataka ajifunze Kiingereza kupitia pombe, kaagiza sio na nini. Sijui ataanzia wapi.
Sijui kama atapona.
Sijui kama anabora.
Yeah.
Yo, huyo ni underground, Witness underground. Ndo huyo tunamsikia. Hicho mimba kipande cha wimbo gani na ni wimbo kina nani?
Huu ni wimbo wa Safari. Aliimba, kulikuwa kuna collaboration ya Witness Wakilisha. Baba yangu Mzee Zahir Zorro pamoja na marehemu Sipwa, rest in peace. Inaitwa Safari.
Witness muoni sana. Fresh sana. Na tuendelee na hiyo. Baada ya ile album ya Haya Haya zikafuata kazi nyingine.
Yeah. Yeah, baada ya Kaya Kaya nikarudi nakumbuka zikafata kazi zingine. I think nilifanya, kuna ngoma inaitwa Bukujero. Kuna ngoma inaitwa Bukujero, alafu kuna ngoma nyingine inaitwa Mzuka. Yeah, I think hizo ndo kazi ambazo zilitoka. Kuna nyingine Kwani Shingapi, I guess. Yeah.
Shilingi ngapi?
Alafu nika kama vipi vipi
Tukaendeleza na kazi. Unakumbuka maproducer ambao ulisimama nao kufanya hizo kazi?
hizi mpya.
Hizo ambazo za kipindi hicho ambacho kwa watu wako sana unafanya nao hizo kazi.
Kwa mfano kama kuna kwa mfano kama Zero Zero ilikuwa nilikuwa nimeletewa beat la Duke, Duke did the beat.
Naweza kwenda. Yes.
Sawa. Alafu hii ya nani, baada ya Zero kukawa kuna Attention Please. Attention Please alifanya nafikiri Nice P wa Ages. Then Safari sikumbuki vizuri, nahisi sijui Nice P pia, lakini from there Mzuka the producer alikuwa ni Ochushegi, lakini the sound engineer alikuwa ni Criston. Alafu Bukujero the same Ochushegi, lakini baada ya hapo producer wangu mkuu, wengine nitafanya nao, lakini producer wangu mkuu ambaye ananipendelea mabiti, unajua ninapika hapo baby yangu, Ochushegi, the man himself.
Ochegi.
Thank you very much. Yeah.
Meneja wako ni nani kwa sasa?
Sasa hivi na play a free role, sina manager, I'm doing self management. Kwa sababu mameneja wengi wanapenda rushwa ya ngono, kwa hiyo nimeona kama kuna uwezekano wa kufanya na, najua ninachotaka kukifanya, Kwa hiyo basi wacha nifanye ninachokifanya kwa kutumia fedha zangu mwenyewe, sababu naona kama hata hela zenyewe wanazojidai kama wanataka kuweka na mimi naweza nikatengeneza, ila haimaanishi kwamba sitaki meneja, nataka investor mwenye akili zake anataka kufanya biashara, ambaye hataki kutumia mwili wangu ili kunisababishia mimi nione kama kipaji changu sio kizuri, kipaji changu hakifanyi kazi, kipaji changu hakiwezi kwenda kokote mpaka mimi nitoe hiyo rushwa ngono.
Okay. Sawa.
Kwa mfano nikitoa rushwa ngono alafu bado tukacheza ule mziki ukafanya vizuri, inamaanisha nini? Who do you think you are?
Umegusia swala kubwa sana na nilikuwa nataka nifahamu. Kama unakumbuka mwanzo nilikuuliza pengine kuna changamoto ama tatizo ambayo umeyapata kwenye muziki wakati unaanza. Moja kati ya vitu ambavyo wadada wengi wanalalamika kwenye game na kwenye tasnia nyingi linakuwepo, lakini kwenye muziki na sanaa inaonekana kutajwa sana kwamba wadada wengi wanahusishwa na utoaji wa rushwa ngono.
Yeah.
Kwa upande wako pengine kuna watu ambao wameshakufuata witi poti kitu lazima
Wapo wengi. Wapo wengi. Sasa shida ni kwamba wengine watu wengine kama hawana akili. Unaweza ukaenda ukakutana naye vizuri, mnaongea biashara, na hey bwana, I say, yani wewe una akili kweli, yani hapa unatakiwa kwanza kwanza uwe wife. I'm like seriously? Sasa si kwani lazima kila demu akukamua, demu mwingine wafanya biashara wenzio tu. Inachosha kweli ya Mungu. Ah, mimi nicheke.
Witi, ushawahi kutapeliwa na mapromota?
Asubutu wakunitapeli mie nani? Nani atakaanza kumtapeli? Unajua shida nyingine ni kwamba sisi tulianza kipindi hicho, unajua kilituharibu sana ile kipindi cha West Coast East Coast, ile walikuwa wanapigana na nini, kwa sababu pia tulikuwa tunafanya rap. Kipindi kile ilikuwa ni ukizingua tu ni ngumi nini fresh unachapa.
Unaona na kuchapa.
Sasa kwa hiyo nani zaidi na zaidi sana sana unaweza ukasema kipindi cha awali promoter kipindi hichi wanashindwa, lakini kipindi cha awali wakati bado tunatafuta namna ya kupenya kuchana tu jukwani ilikuwa ni kitu kizuri. Waliokuwa wanatupiga piga sana walikuwa kina Omari Kipanga, Bimorani. Anakuzulumu matamasha matatu la nne bado unaenda kunani, unaenda kufanya.
Omi. Kama walikuwa na kitu hivi.
Wale walikuwa na kitu bwana, haiwezekani, si bure. Eti anakufuata kwenu, na alikuwa anajua karibia kila msanii anakoishi Dadeki.
Na kipindi ni manual.
Na ni manual.
Na mtu anakuja fresh na unaondoka. Kila saa.
Na alikuwa anajaza. Yaani Omari ukishashuka jukwaani wewe kamtafute. Omari anakulaga kona, yani sijui anatokeaga wapi yule rafiki yangu.
Mapema tu. I say.
Alafu kwao waga haendi, sio kwa anaendaga wapi. Sasa kwao watu wanatoka hapo wanaenda kwao hayupo. Omari mtu mbaya sana kwa kweli.
Witi, umefanya kazi na mashirika ya kimataifa kama UNICEF na mengine mengine.
Yeah.
Ilikuwaje ukapata hizo dili?